Tuweze kuomba sasa. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya siku hii. Asante kwa sababu ni siku ambayo uliijua tangu wakati ulipokuwa unaiweka misingi ya dunia hii. Mungu, mambo yote uliyajua tangu mwanzo, uliujua mwisho tangu mwanzo. Ninakusihi tunapokuwa tunaendelea, ukatufunulie akili zetu, ukatufunulie fahamu zetu, tupate kufunuliwa na kuyajua yote ambayo yaliletwa kwa ajili yetu, zaidi sana katika nyakati tulizo nazo, katika jina la Yesu. Somo letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho aaminiye na kubatizwa ataokoka. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Marko sura 16 mstari wa 16. Marko, kitabu cha Marko sura 16 mstari ule wa 16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haya ni maneno yake Yesu Kristo mwenyewe ambayo aliyatamka wakati alipokuwa anafundisha na kuhubiri, kwamba mtu anayeamini neno la Mungu, mtu huyo baada ya kuamini itampasa kubatizwa ili aweze kuokoka. Na namna hiyo ubatizo ulikuwa ni agizo alilolitoa Kristo mwenyewe kwa wale wote ambao wamemwamini na wanataka kufanyika kuwa wanafunzi wake. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20, tutaweza kuiona agizo hilo ambalo Kristo alilitoa mwishoni mwishoni kabisa kabla hajaondoka, katika lile linaloitwa kwamba ni agizo kuu. Agizo kuu, maneno ya mwisho kabla hajaondoka. Mara nyingi wanadamu wanayo tabia ya kuthamini sana maneno ambayo mtu anayatoa mwishoni mwa maisha yake, huwa yanakumbukwa sana kwa sababu yanaonekana kwamba yana uzito wa kipekee. Ndio maana yakatolewa wakati ule wa mwisho wa mtu kuwa pamoja na wanadamu au ndugu zake au jamaa zake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Kristo. Mwishoni mwishoni, kabla hajanyakuliwa na kuondoka kurudi kwa Baba yake, katika maneno yale ambayo aliagiza mwishoni yalikuwa ni haya katika Mathayo sura 28 mstari ule wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Anawaambia wanafunzi wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hili lilikuwa ni agizo muhimu sana ambalo Kristo mwenyewe alilitoa mwishoni mwa huduma yake alipokuwapo mwenyewe duniani. Kwa ajili ya uzito wa neno hilo, ndio maana leo tunalichukulia agizo hili kwa uzito mkubwa unaostahili, kwa sababu mtu anayeamini asipobatizwa, mtu huyo bado hawezi kuupokea wokovu ulio kamili. Ndio maana ubatizo huu ambao aliuagiza Yesu unafanyika baada ya mtu kuiamini Injili, baada ya mtu kutubu dhambi zake na kuiamini Injili ya Kristo. Na ndivyo walivyofanya wanafunzi wake Yesu katika Biblia. Walikuwa wanawabatiza watu wale ambao kwanza walikuwa wanawahubiria maneno ya Mungu na wakawa wanayaamini, na baada ya kuyaamini yale maneno wakatubu dhambi zao. Sasa ndipo walipokuwa na sifa ya kubatizwa, lakini haikuwa kabla ya hapo. Sisi nasi ikiwa tunataka kumpendeza Mungu, Lazima tupite na kuangalia katika neno la Mungu ni yapi yaliyo maagizo ya Bwana, na tukaenende katika hayo kama Kristo mwenyewe alivyotuamuru. Amen. Sio kama wanadamu walivyotuamuru, la, kama Kristo mwenyewe alivyotuamuru. Na ndivyo walivyofanya wanafunzi au mitume wale ambao waliendelea kuhubiri Injili baada ya Kristo mwenyewe kuondoka. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 37 mpaka mstari ule wa 38. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni mkabatizwe. Lazima kwanza mtu atubu dhambi zake, kwa kumaanisha kuziacha na kumwamini Kristo. Wanauliza, tutendeje ndugu zetu? Hata leo wako watu ambao wanaweza kauliza, tutendeje ndugu zetu ili mimi nami niweze kuokoka? Tubu ukabatizwe kwa jina lake Yesu, nawe utaokoka. Amen. Kwa hiyo siku ile Petro alipokuwa anawahubiria wa watu, ikafika mahali wakachomwa mioyo yao kwa lile neno ambalo walikuwa wanahubiriwa. Wakasema, tutendeje ndugu zetu? Wakaambiwa watubu wakabatizwe kwa jina lake Yesu. Mstari wa 41 sasa. Mstari wa 41 hapo hapo Matendo ya Mitume sura ya pili. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa. Walifanya nini? Walilipokea kwanza nini? Neno. Baada ya hapo wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa hiyo watu 3,000 walilisikia neno. Walipolisikia neno hawa wakaenda kubatizwa kwa jina lake Yesu ili wao nao wawe wameokoka. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Mstari wa 13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Huyo alikuwa ni mchawi, lakini mchawi aliposikia habari za Yesu zikihubiriwa na Filipo, yeye naye akaamini, akawa miongoni mwa watu waliobatizwa, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Angalia tena katika Biblia yako, Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 31 mpaka 33. Tunaweza kuona hapo askari magereza akibatizwa. Yule askari magereza, wakati Paulo na Sila walipoomba gerezani, milango ya gereza ikafunguka, vifungo vyao wote waliokuwa gerezani ikawachia, milango ikafunguka. Yule askari akataka kujiua, akitetemeka na kudhani ya kwamba wafungwa wamekimbia. Lakini Paulo akamwambia askari yule kwamba hakuna mtu amekimbia hapa. Yeye naye akauliza afanye nini ili apate kuokoka? Afanye nini ili apate kuokoka? Ndipo alipoelekezwa sasa. Labda tuanzie mstari ule wa 30, mstari wa 30 mpaka mstari ule wa 33. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanyeje? Nifanye nini nipate kuokoka? Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Anauliza ni jinsi gani anaweza kuokoka. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Huyu alikuwa ni askari magereza, akaambiwa neno la Bwana, yeye na watu wote waliokuwa nyumbani mwake wakaamini, akabatizwa baada ya pale. Amen. Tunaona katika ushahidi ndani ya Biblia kwamba watu walianza kuambiwa neno la Bwana, walianza kuhubiriwa Injili walipoamini. Baada ya kuamini sasa ndipo walipobatizwa na sio kabla ya hapo. Tunaona pia yule towashi wa Kushi. Towashi wa Kushi yeye naye alihubiriwa Injili akiwa katika gari lake anarudi Yerusalemu, akahubiriwa Injili. Alipohubiriwa Injili akawa ameamini na tayari kuamini kwake ikawa ni kigezo tosha kabisa cha kubatizwa. Akabatizwa baada ya hapo, kwa sababu alikwisha kumwamini Kristo na hakukuwa na sababu yoyote ile kwa nini asibatizwe. Kwa hiyo na sisi ni vivyo hivyo, hata wakati tulio nao, hata leo bado sifa hizi hazijabadilika. Ni sharti kwanza mtu apate kumwamini Kristo, na baada ya kuwa amemwamini Kristo ndipo anapoweza kubatizwa, sio vinginevyo. Ndio maana tuko hapa kujifunza somo hili. Amen. Ndio. Nini maana ya neno ubatizo? Neno hili ambalo si la kawaida katika msamiati wa Kiswahili, neno la ubatizo. Nini maana yake? Hili neno limetokana na lugha ya Kiyunani. Biblia ilikuja kwetu, Agano Jipya, sehemu kubwa kwa lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo lugha ile ya asili iliyotumika kutuletea habari njema za Kristo, lugha ya Kiyunani, lipo neno linaitwa bapto. Hili neno bapto au baptizo, B A P T O, bapto au baptizo, lenye maana ya kuchovya au kuzamisha. Neno hili la Kiyunani lina maana ya kuchovya kitu au kukizamisha kitu, labda katika maji au mahali pengine popote pale ambapo kuna kitu cha kuchovya au cha kuzamisha. Kwa mfano, hili neno limetumika kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 16, kitabu cha Luka sura ile ya 16, mahali pale ambapo yule tajiri alikuwa anamwomba Ibrahimu kwamba amtume Lazaro na achovye kidole chake katika maji aende akamburudishe yule mtu ambaye alikuwa anateseka katika moto ule mkali. Luka sura 16 mstari ule wa 24. Luka 16:24. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Neno hilo kuchovya hapo kwenye neno la asili katika lugha ya Kiyunani limetumika neno hilo bapto, lenye maana ya kuchovya au kuzamisha. Kwa hiyo hapa yule tajiri alikuwa anaomba kwamba Ibrahimu amtume Lazaro aweze kuchovya kidole chake katika maji, na maji yale yaliyoko katika kidole aende ampelekee akauburudishe ulimi wake, maana alikuwa anateseka. Hapo neno la kuchovya lina maana ya bapto kwa Kiyunani, au kuzamisha au kuchovya. Unaweza kuliona neno hilo pia limetumika Kiyunani Pale Yesu alipokuwa anazungumza habari za mtu atakayetowelea tonge pamoja naye ndiye atakayemsaliti. Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 26. Yohana 13:26. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana Simoni Iskariote. Hapa Yesu anatowelea. Kutowelea tonge tunajua jinsi ambavyo hata tunapokuwa tunakula chakula tunachokijua cha ugali, lile tonge huwa tunalitolea kwa kulizamisha katika kitoweo, si ndio? Kwenye mchuzi. Sasa neno linalotumika hapo kwa Kiyunani ni bapto au baptizo. Hiyo ina maana kwamba kuzamisha au kuchovya. Kwa sababu hiyo neno hili ubatizo, maana ya kuzamisha au kuchovya kunapofanyika kwa mtu yule ambaye anabatizwa kwa ubatizo aliyouagiza Yesu. Kwa hiyo ubatizo aliyouagiza Yesu huu unafanyika kwa kumchovya mtu au kumzamisha mtu aliyeamini kwenye maji tele. Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Yohana, tunaweza kuona kule Salimu watu walikuwa wanakwenda kubatizwa kwenye mji wa Salimu kwa sababu kulikuwa na maji tele. Yohana 3 mstari wa 23. Yohana 3 mstari wa 23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na maji tele ambayo yalikuwa yanatosha kumzamisha mtu au kumchovya mtu akaingia ndani ya maji yale. Na kwa sababu hiyo watu walikwenda huko kwenye ubatizo, kwa sababu ndio ubatizo ambao alikuwa ameuagiza Yesu. Ndio maana ubatizo huu unaweza ukawa baharini au mtoni au mahali penye maji ya kutosha ya kumwezesha mtu kuzama ndani yake, na hivyo mtu atashuka ndani ya maji au kutelemka na kuingia ndani ya maji na kubatizwa, alafu atapanda juu. Ndio maana tunaweza kuona katika Biblia kuna ushahidi wa watu ambao walikuwa wanatelemka na kuingia ndani ya maji na kubatizwa katika maji tele, alafu walikuwa wanapanda na kutoka nje ya maji kama ilivyokuwa katika mto wa Yordan na sehemu zinginezo. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 38 mpaka 39. Matendo sura ya 8 mstari wa 38 mpaka mstari wa 39. Akaamuru lile gari lisimame. Huyo ni yule towashi wa Kushi hapo. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini. Sema, wakatelemka wote wawili majini. Ndio, walitelemka wakaingia majini. Filipo na yule towashi naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini. Kisha walipofanya nini? Walipofanya nini? Walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena, bali alikwenda zake akifurahi. Sasa nikuulize, walitelemka wote majini baada ya kumbatiza, wakapanda wote kutoka majini. Unaweza kuteremka kwenye maji yaliyo kwenye bakuli? Unaweza? Maji yaliyo kwenye sufuria unaweza kuteremka ndani yake alafu ukapanda ndani yake. Unaweza ukateremka kwenye maji yaliyoshikwa kwenye chombo mkononi, unaweza ukateremka ndani yake, unaweza kupanda ndani yake, unaweza kuona. Kwa hiyo upo ubatizo aliyouagiza Yesu na upo ubatizo mwingine ambao haukutokana na agizo la Yesu. Amen. Lazima tupambanue. Lazima tupambanue. Kuna mambo ya aina nyingi, lakini lazima tuangalie chanzo chake ni nini. Sisi tulio wanafunzi wa Yesu Tunabatizwa kwa ubatizo aliyouagiza Yesu. Inategemea wewe ni mwanafunzi wa nani. Unaweza ukawa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, ukabatizwa kwa ubatizo alioagiza Yohana Mbatizaji, ambao ulikuwa ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Lakini ubatizo alioagiza Yesu, ubatizo huo sio wa ondoleo la dhambi. Huu una maana nyingine tofauti, kama jinsi ambavyo sisi tutajifunza hapa katika somo hili. Kwa hiyo maji yatakuwa ni mengi ya kutosha ya kumzamisha mtu, na kuna maana ya kufanya hivyo, mtu yule atateremka katika maji na hatimaye baadaye atapanda. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa akiwa mtu mzima. Umri wake ulikuwa wapata miaka 30 ndipo alipobatizwa Yesu. Alipokuwa mtoto mdogo Yesu alipelekwa hekaluni kubarikiwa, sio kubatizwa. Kwa hiyo tunaona wakati wa Yesu akibatizwa akiwa mtu mzima, akiteremka majini na kupanda majini. Na alipokuwa mtoto mdogo alibarikiwa. Twende tuangalie katika kitabu kile cha Marko sura ya kwanza, Marko 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Marko 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, tuseme wote, mara alipopanda kutoka majini. Ndiyo, Yesu akapanda kutoka katika maji, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Kwa nini watoto wadogo hawawezi kubatizwa? Kwa sababu wenyewe hawana uwezo bado wa kuiamini Injili. Kumbuka, sifa ya mtu kubatizwa lazima awe ameiamini Injili, ametubu dhambi zake. Sasa watoto hawana uwezo, lakini Yesu anasemaje? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wao. Hawana uwezo kupambanua bado mema na mabaya, na kwa sababu hiyo hawahesabiwi dhambi. Mtoto mdogo akifa anakwenda mbinguni moja kwa moja, wala hahitaji kubatizwa, wala hahitaji nini. Yeye huyo bado ufahamu wake, hana uwezo wa kupambanua mema na mabaya, uovu hauhesabiki juu yake. Na mtoto kama huyo Yesu anasema ufalme wa mbinguni ni wake. Lakini mtu anapokuwa anza kuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya, akajua dhambi ni nini na Mungu ni nani, uovu na haki, akapambanua hili ni jema, hili ni baya, mahala pa namna hiyo, mtu huyo akiwa amefikia umri ukuu na upeo wa namna hiyo, ataanza kuhesabiwa uovu katika mambo anayoyafanya, kwa sababu anao uwezo wa kupambanua mambo yaliyoko mkono wa kushoto na yale yaliyoko mkono wa kulia. Yampasa mtu lazima aisikie Injili, aweze kuiamini Injili na kuliitia jina la Yesu ili aweze kuokolewa. Warumi 10 mstari ule wa 13. Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la, lazima ifikie mahali mtu anao uwezo wa kuamini na kuliitia jina la Bwana. Lakini si kwa watoto wadogo, hawawezi kufanya hivyo, kama ilivyokuwa kwake Yesu alipokuwa mdogo, alipelekwa hekaluni akabarikiwa. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili mstari wa 27 alafu mstari wa 34. Luka sura ya pili mstari wa 27 alafu mstari wa 34.
Basi akaja hekaluni. Labda kwa ajili ya kuelewa vizuri kwamba alikuwa na umri gani, nianzie juu kidogo, mstari wa 21, nitarukaruka alafu tutakuja hapo mstari wa 27 kuunga, ili tuone kwamba bado Yesu hapa alikuwa ni mtoto mchanga. Mstari wa 21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
Mariamu.
Zilitimia siku ngapi?
Hakuna kitu hapa kwa jina la Yesu Mtakatifu.
Siku ngapi? Hizo ni siku 8 baada ya kuzaliwa kwake Yesu.
Nakwambia hakuna kitu.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Ninamjua Mungu niliyemhubiri. Ninamjua Yesu niliyemhubiri. Ni Yesu wa kweli. Nasema ni Yesu wa kweli.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana.
Nasema ni Yesu wa kweli. Na wa kweli ni moto. Amen.
Walikwenda naye Yerusalemu, yani hekaluni, wamweke kwa nani? Kwa Bwana. Mstari ule wa 27.
Sawa, sawa.
Sasa tuendelee.
Nataka kila mtu kwa dakika 2 3 mkutano huu.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Shida kubwa. Usiwe na wasiwasi. Nilikuja hapa, nilikuja hapa, hapa, nilikuja hapa, nilikuja hivi.
Wakamleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Ndivyo ilivyo kwa kila mmoja aliyoko hapa. Vile jinsi ulikuja, sivyo jinsi ulivyo.
Mstari 38, 34, samahani.
Tumeshusha moto, moto ulaa, moto inatazaa, kila kitu kimekwisha kubadilika.
Mstari 34, Simeoni akawabariki. Alifanya nini?
Amen.
Simeoni alifanya nini?
Sasa nataka tuweke
Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara
na hapa tuko wengi, tufanyaje? Yule ambaye alikuwa haumwi hakuwa na tatizo la ugonjwa wote,
itakayonenewa.
arudi
Akawatamkia, akawatolea unabii mtumishi wa Mungu Simeoni baada ya kuwabariki mtoto Yesu na wazazi wake.
rudi kabisa. Bado ulikuwa na tatizo, unakunywa soda, kwenye mgongo, kwenye kiatu gani, shida fulani, vidonda vya tumbo.
Lakini tunaona wakati mwingine sasa akiwa mtu mzima, umri ukiwa wapata miaka 30,
Dada, wewe si umekunywa soda?
mahali hapo sasa anabatizwa.
Baki hapa, hakuna vidonda vya tumbo.
Ni Luka sura 3 mstari wa 21 mpaka 23.
Ehe. Umekuja hapa umesikia neno moto, shida neno si kama moto wa, si kama moto.
Luka. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na yeye naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Ehe. Umekunywa soda kwa jina la Yesu, shusha moto. Tupe ripoti.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli.
Lakini hapa tunataka si ndio? Kwani ulikuwa ukinywa soda ya gesi ilikuwa inafanyaje? Inajaa. Alafu njaa inafanyaje?
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo umri hapa wa Yesu wakati amekwenda kubatizwa
Unasikia choo. Yaani kwa kunywa soda kama hii hapa gesi haitoki. Ulikuwa huwezi kutoa gesi. Inabaki ndani, ndio.
ulikuwa unapata miaka 30.
Alafu toa. Maana ndani mambo imekuwa.
Ndivyo alivyopata kubatizwa Yesu, umri wake ukiwa ni mkubwa, na alifanya hivyo makusudi ili atupatie sisi kielelezo.
Usije
Amen.
jamani,
Ingekuwa ni vigumu sana wakati huu kuwabatiza watu wazima kama Yesu mwenyewe angelibatizwa akiwa mtoto.
Yesu wa kweli. Kweli si kweli? Wakati unashindwa.
Lakini Yesu akabatizwa akiwa mtu mzima ili kutupatia sisi kielelezo wakati tulio nao.
Ulishusha. Unasikia vizuri?
Yohana 13:15.
Una amani. Una furaha.
Yohana sura 13 mstari wa 15.
Unaamini. Nani amekuponya?
Andiko sema, kwa kuwa nimewapa kielelezo.
Amekuponya.
Huyo ni Yesu mwenyewe. Alikuwa anafanya mambo kwa kutoa kielelezo. Kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea ninyi mtende vivyo.
Na wewe unaitwa nani?
Yesu alikuwa anatoa mfano mambo mengi.
Lydia.
Ukiona Biblia tunaweza kusema, Biblia inasema kwamba katika mambo yale ambayo Yesu alianza kufanya na kufundisha, alikuwa anafanya yeye mwenyewe, alafu anawafundisha wanafunzi wake.
Wewe wa mwaka gani? Mwaka mmoja. Wewe unakunywa soda?
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ubatizo aliyouagiza Yesu, ubatizo aliyouagiza Yesu ulikuwa ni ule wa maji mengi baada ya mtu kuamini.
Unashindwa kutembea. Sasa leo jamani, hii ni ajabu, ajabu sio ajabu. Kweli
Ndio maana tunaweza kuona katika Biblia mitume ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, sehemu kadha wa kadha ambazo walikuwa wanakwenda na wakawakuta watu wengine ambao wameokoka,
nani amekuponya? Mungu. Kwa jina la nani? Umeshapona? Umeshapona? Endelea kushika.
walikuwa wanahubiri Injili na kuzunguka miji mbalimbali,
Amen. Hao wanaokufuatilia waendelee kufanya nini? Tunaendelea kufanya nini?
na walikuwa wanakutana huko na watu wengine ambao wameokoka.
Tunaendelea kufanya nini? Sio mwisho kumaliza ibada.
Walikuwa wanawahoji maswali mbalimbali ili kuangalia ikiwa baada ya kuokoka kwao maagizo mengine ya Yesu
Umeshajua njia ya kufanya, njia ya kutembea. Ndio dada.
Kwa sababu Mungu ambaye haelekewi.
wameyatimiza kwa usahihi. Na agizo mojawapo lilikuwa ni la ubatizo.
Nimekuja hapo kwa tatizo ambalo Biblia ilipotuita kwamba tuje hapo kwa ajili ya kuomba, lakini ninamuona Mungu ameniponya kwa matatizo mawili niliyokuwa nasumbuliwa nayo.
Walikuwa wanaulizwa juu ya ubatizo, walikuwa wanaulizwa juu ya kupokea Roho Mtakatifu. Je, mmepokea Roho Mtakatifu? Je, mmebatizwa? Mmebatizwa kwa ubatizo gani?
Nimeponywa miguu na nimeponywa tumbo ambalo limekuwa likisumbua zaidi ya miezi miwili sasa.
Kwa sababu nyakati zile kulikuwa na ubatizo wa namna nyingi.
Ilikuwa linauma maumivu makali sana, yaani mpaka mwili unakuwa unaishiwa nguvu, na kunanipa vyakula baadhi ambavyo nilikuwa na nilipoanza kunywa soda tu mara, yaani nilipoanza kunywa mara ya kwanza nikawa nasikia tumbo linaanza kutoa moto, linakuwa
Kulikuwa na ubatizo wa Yohana Mbatizaji, kulikuwa na ubatizo aliokuwa ameuagiza Yesu. Watu wa dini nao, Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa na namna zao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuwauliza wale waliomwamini Yesu ikiwa wamebatizwa kwa ubatizo aliyouagiza Yesu.
linauma sana, alafu nikaanza kusikia kichefuchefu, lakini nilivyoendelea kunywa soda mpaka nimemaliza, sijasikia chochote ambacho kimeniuma.
Hata mimi nilipookoka
Wamekimbia katika jina la Yesu.
nilijifunza hivi
Pia nilianza kusumbuliwa na miguu mwaka jana.
neno hili hili, nikagundua kwamba ubatizo ule ambao nilikuwa nimeambiwa kwamba nimebatizwa
Miguu ilikuwa inafanyaje?
Miguu ilikuwa inauma, nilikuwa sina ujauzito mwaka jana, nilikuwa mwezi wa 7.
nikiwa mtoto mdogo, wala sikumbuki siku hiyo, wala siifahamu, lakini nikaja kuonyeshwa baba mmoja mtu mzima, mzee fulani hivi, nikaambiwa huyu ndio baba yako wa ubatizo,
Sasa nikawa nasumbuliwa na miguu, nikaambiwa ni tatizo la ujauzito, nikawa naishiwa lakini toka nimejifungua mwezi wa 5 mwaka jana, yaani mwaka huu, sijaona, yaani miguu kupona haijakuwa bado, yaani imeendelea kuumwa.
huyu ndiye ambaye alisimama katika imani kwa ajili yako, akakiri yale maneno ambayo ulikuwa unatakiwa kuyakiri wakati wa kubatizwa. Ndugu zangu, imani ya Kristo haipo hivyo.
Wakati umeshajifungua na waliambia kwamba ni kwa ajili ya ujauzito, na sasa hivi huna ujauzito.
Ndio Biblia inasema kwamba kila mtu
Sasa hivi sina ujauzito.
Miguu bado ilikuwa inaendelea kuuma.
atalichukua furushi lake mwenyewe.
Inauma sana, hata nikivaa viatu inauma moto.
Hakuna kuchukuliana mafurushi kwa Yesu.
Kwa hiyo miguu inakuwa inauma
Kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe.
yaani inakuwa inauma alafu inavimba, alafu inawaka moto kabisa, moto kabisa.
Baba hatatoa habari za watoto wake aliowazaa, wala watoto hawatatoa habari za wazazi, wala mtu hatatoa habari za ukoo wake, wala mtu hatatoa habari za mume wake, wala awai yeyote.
Yaani kiasi mtu
Unaweza kusikia kiungo kimwili, unasikia moto moto, unashusha furushi.
Kila mtu atatoa habari zake yeye mwenyewe, kwa sababu imani ni imani inayohusiana na mtu yeye mwenyewe.
Nilipotangaza kwamba miguu kuombea viungo nilivyoanza kuombea, yaani niliona moto
Baba hawezi kutubu dhambi zake kwa ajili yangu mimi, wala wewe huwezi kutubu dhambi kwa niaba ya ndugu zako wakaenda mbinguni kwa sababu wewe umetubu.
Moto
Kila mmoja kwa imani yake yeye mwenyewe achukue hatua yeye mwenyewe katika jina la Yesu.
unashuka
imekuwa nyepesi na imepona.
Mimi leo siwezi kubatizwa kwa niaba ya ndugu yangu fulani, wala mimi siwezi kusimama kwa ajili ya mtu huyo ambaye huenda wakati huo labda anaumwa, amepoteza fahamu zake, sasa ni mgonjwa, alafu mimi nibatizwe kwa niaba yake.
sasa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Sisi tunaoshuhudia tunaweza tukarudi tu nafasi zetu.
No way.
Sawa. Ndio baada
Mambo ya imani yanatokana na mtu mwenyewe aliyeamini. Amen. Kwa hiyo namna yoyote ile ambayo watu walifanya hivyo ilikuwa ni kwa mafundisho ya wanadamu, lakini sio neno la Mungu.
aha.
Ndio maana sehemu zingine Yesu mwenyewe anawasema wale watu kwamba ninyi ni watu ambao mnakuwa makini sana na kuyashika mafundisho ya wanadamu, lakini yanapokuja maneno ya Mungu mnakuwa hamko tayari kuyatii maneno ya Mungu, lakini mko tayari kuyatii mapokeo ya baba zenu.
Uzima. Tatizo lako ni nini? Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa huwezi kusikia. Ulikuwa husikii kabisa.
Unajua mambo mengine ni mapokeo ambayo sisi tumewakuta waliotutangulia wanafanya hivyo, na ikiwa walikosea, sisi wala hatuhoji, naendelee kufanya makosa kama wao walivyokuwa wamekosea, lakini sivyo itupasavyo katika neno la Mungu.
Oh, makofi kwa Yesu.
Katika neno la Mungu lazima wewe mwenyewe uangalie kwamba jambo hili je, ni haki?
Sasa hivi hawaingii tena kwenye masikio unasikia.
Jambo hili je, ndilo agizo la Mungu? Au hapa ilikuwa ni mapokeo, ni tumefuata tu taratibu za wazee ambao tumewakuta wametutangulia, lakini neno la Mungu sivyo linavyotuagiza.
Unasikia. Hadi miguu mmoja.
Angalia kitabu kile cha Marko sura ile ya 7.
Tunataka kushusha moto tusikue kansa ya masikio.
Marko sura 7, uone jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa amezungumza habari za watu. Marko sura 7 mstari ule wa 6
Mtoto anaweza kuja hapa.
mpaka mstari wa 9. Marko sura 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Unaongea naye.
Kuja kanisani
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
naambia message ya nikaambia nitakuja, lakini jana baada ya kuongea naye kwenye simu
Unaona? Upo wakati ambao hatujui kwamba lile tunalolikataa ndilo neno la Mungu na lile ambalo tunadhani kwamba ni neno la Mungu ni maagizo ya wanadamu. Na ukiangalia katika Biblia hutaona mahali ambapo Mungu ameagiza kwamba watoto wadogo wanaweza kubatizwa.
Akusoma.
Hamna.
Simama.
Ni taratibu tu za kidini. Ni taratibu tu za dini. Na dini haitampeleka mtu mbinguni. Dini haitamfanya mtu ahesabiwe haki.
Nimeomba.
Tutahesabiwa haki kwa kuyatii maagizo ya Mungu.
Baba, katika jina lako Yesu.
Sikiliza, dini kila siku zinaongezeka hesabu.
Christina
Sijui kama unafahamu.
lakini Mungu tunamshukuru
Dini mpya kila siku zinakuja, si ndio?
kama kipofu Yohana akaona watu wakipanda miti,
Tunasikia kuna watu sasa hivi ukienda kanisani mnakula keki.
lakini baadaye akawaona watu kama watu.
Hiyo ni dini mpya, imekuja karibuni.
Christina anasikia sasa, nataka asikie
Hakukuwa na dini za watu kula keki zamani, zimekuja karibuni. Kila siku imekuja dini hiyo dini, watu wote mnatakiwa mvae sare, mnavaa nguo nyeupe wote.
kwa jina la Yesu. Tunashika moto ninyi mlioshikwa sikio, neno la Mungu li hai, litavunja na kumaliza nguvu zote ya kila namna.
Hiyo ni dini mpya, kwenye Biblia haipo. Na zitakuja dini na dini na dini, maagizo yaliyo wanadamu na mapokeo namna hiyo, lakini neno la Mungu linabaki pale pale katika jina la Yesu.
Christina utakuwa na damu ya Yesu iteketeze vitu vyote, zote nguvu za giza na kila
Yako maagizo yaliyo maagizo ya wanadamu, na hayo yanapatikana katika dini. Kwa hiyo nikwambie, Mungu hakuleta dini duniani. Mungu alimleta Yesu Kristo. Hivi nikikuuliza leo kwamba Yesu alikuwa wa dini gani, kuna mahali mstari wa Biblia unaoeleza kwamba Yesu alikuwa wa dini fulani au alileta dini fulani? Unaweza kunionyesha mstari kama huo? Yesu hakuleta dini. Yesu alileta neno la Mungu. Amen. Yesu alileta neno la Mungu. Ndio maana anasema kwamba atakayeamini dini fulani, atakayeamini Pentekoste, atakayeamini Lutheran, atakayeamini Katoliki, huyo ataingia mbinguni. Anasema yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi, huyo anao uzima wa milele. Atakayemwamini nani? Atakayemwamini nani? Yesu. Tofauti nyingi tunazoziona leo ni tofauti za kidini. Ni tofauti za kidini. Ukitaka kwenda mbinguni usiifuate dini yoyote, mfuate Yesu. Mfuate Yesu. Yeye anayesema kwamba pale nitakapokuwapo mimi ndipo utakapokuwapo na wanafunzi wangu katika jina la Yesu. Hasemi pale nitakapokuwapo mimi ndipo utakapokuwapo watu wa dini fulani. Never. Watakao kuwa pamoja na Yesu ni wale walioliamini neno lake, wale waliomwamini Kristo. Ndio maana mimi leo sitaki kuwa mshabiki wa dini yoyote. Mimi ni mshabiki wa Yesu. Na ukitaka kuwa salama, wewe mwamini Yesu, usiamini dini. Dini hizi kila siku wakuu wa dini wanakaa vikao, wanabadilisha mambo. Sio kama unajua. Wakuu wa dini wanakaa ile Central Bureau ile ambayo inaaminika, sijui iko wapi makao makuu, sijui yako wapi, sijui kuna wakuu fulani, kuna hao ambao ni mababa wa dini. Wakikaa mababa wa dini wakibadilisha kila kitu kinabadilika. Hatupaswi kuwa na mababa wa dini, tunapaswa kuwa na Kristo Yesu aliye kiongozi wetu, aliye mwanzilishi wa imani yetu. Tumwangalie yeye tupate kuokolewa, tuliangalie neno lake na kuiamini maneno yake, ndipo tutakapoweza kupata wokovu katika jina la Yesu. Leo sio kwamba Yesu haokoi, sio kwamba Yesu haponyi, sio kwamba Yesu hafufui wafu, sio kwamba Yesu hatendi miujiza, lakini kitu ambacho kinatufanya sisi tusiuone, Tusione ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Yesu amekuwa ni wa pembeni, lakini cha kwanza ni dini. Dini ina nguvu sana kuliko Yesu. Sijui kama unajua. Wewe fanya utafiti. Unampelekea mtu neno la Mungu akwambia, hiyo mimi sio dini yangu. Wewe dini gani? Siko tayari kukusikiliza kabisa. Wewe sio dini yangu. Mimi nina dini yangu. Kwa hiyo Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije yule mwovu akaitoa taji yako. Watu wanajua wanatafsiri nini hapa? Cha kushika sana ni nini? Dini. Shika sana dini. Kwa hiyo huyu mtu ameshika gunzi badala ya kushika punje za gunzi. Amebaki na gunzi tupu. Shika neno. Shika sana neno la Mungu. Ndio maana yake. Maana sasa ukisema shika sana ulicho nacho inategemea una nini mkononi. Shika sana ulicho nacho. Mimi bwana, mimi na dini yangu. Kwa hiyo Biblia hapa inasema nishike sana nilicho nacho, ndio hii dini. Mimi nakwambia usishike sana dini. Shika sana neno la Mungu. Mshike sana huyo Kristo. Mshike sana huyo Yesu. Mimi kuniuliza dini gani? Mimi sina dini. Mimi mwanafunzi wa Yesu. Short and clear. Mwanafunzi wa Yesu maana yake ni kwamba pale alipokanyaga Yesu akatoa unyayo, na mimi najitahidi nikanyage hapo hatua zake pale alipokanyaga, kwa sababu hizo hatua zitanipeleka pale alipo. Na Yesu hivi yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba kule juu mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuasa, kama kuna kitu ambacho kitawapeleka watu wengi upotevuni leo duniani ni dini. Hivi kuna mtu hana dini? Yuko? Sidhani. Yuko mtu hana dini? Hayuko. Kila mtu ukimuuliza dini yake atakutajia, si ndio? Kweli si kweli? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kilicho cha muhimu ni mtu awe na dini yake. Maana yake ni nini? Dini hiyo kama haikutokana na neno la Mungu, ndio umepotea moja kwa moja kwa moja, mpaka neema ya Mungu ikushukie kama hivi uweze kuokolewa, ulijue neno. Maana hukumu ya Mungu siku ya mwisho hatutahukumiwa sawasawa na dini. Biblia inasema kwamba siku ya mwisho tutahukumiwa sawasawa na Injili, na Injili ni neno la Mungu. Injili sio dini. Hukumu itakuwa sawasawa na neno. Ndio maana tunaposema shika neno, kwa sababu neno ndilo litakalotumika siku ya mwisho kutuhukumu wanadamu, sio dini. Hatutahukumiwa kwa mujibu wa dini, tutahukumiwa kwa mujibu wa Biblia. Warumi sura ya 2 mstari ule wa 16. Angalia Biblia yako. Warumi sura ya 2 mstari wa 16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Siri za wanadamu hazitahukumiwa sawasawa na dini. Kwa hiyo, oh, mimi dini yangu ilikuwa hii. Hapa hatuna kitabu cha dini. Hapa hukumu ni sawasawa na injili ya nani? Injili ya nani? Injili ya Kristo. Hatutahukumiwa sawasawa na dini ya Pentekoste. Hatutahukumiwa sawasawa na dini ya Katoliki. Hatutahukumiwa sawasawa na dini sijui ya Mennonite, sijui Lutherani, Anglikana, sijui dini zozote zile. Pale litasimama neno la Mungu. Na Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai, tena ni kali kama upanga ukatao kuwili, lenye uwezo kutenganisha. Watu watatengwa siku ile. Kuna neno ndani yako, umeishi kwenye neno, simama hapa. Hakuna neno kule. Mimi nina dini kule. Hapa ni wenye neno tu. Unaona hatari iliyoko. Ndio maana siku hizi tulizo nazo ni muhimu kujiangalia kama tunaenenda sawasawa na agizo lililoko katika neno la Kristo.
Na agizo mojawapo ni ubatizo. Mitume wakawauliza watu waliokuwa wanadai kwamba wamemwamini Kristo, wakaulizwa, je, mmekwisha kupokea Roho Mtakatifu? Maana lilikuwa ni agizo la Kristo pia. Wakaulizwa tena, mmebatizwa kwa ubatizo gani? Walikuwa na cross check. Angalia Matendo ya Mitume sura 19. Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akakutana na nani? Akakutana na nani? Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa akataka kujua hawa ni wanafunzi wa Yesu kweli? Na kama ni wanafunzi wa Yesu atajua tu. Mstari wa pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Walipokea Roho Mtakatifu baada ya nini? Kuamini. Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akajua tayari feki. Akawauliza tena, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Roho Mtakatifu hamjui, hamjasikia, na ubatizo? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Unaona, ubatizo wa nani? Ubatizo wa nani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Wakabatizwa kwa jina la nani? Wakagundua kwamba ule ubatizo wa kwanza waliobatizwa kwa jina, ubatizo ule wa Yohana, wakagundua kwamba sio ubatizo wa Yesu. Ni kweli Yohana alikuwa anabatiza, na ubatizo wake kweli kabisa ulitoka kwa Mungu, wala haukuwa kutungwa. Lakini wakati wake Yohana ulikuwa umepita, agano la kale limepita. Yesu ameanzisha agano lingine. Yesu ameanzisha agano lingine jipya ambalo wale wote wanaomwamini wanabatizwa kwa jina lake ili wawe wa kwake Yesu. Amen. Ndio maana ni muhimu tuna cross check pia. Umebatizwa? Ndio. Kwa ubatizo gani? Wa Yohana? Hapana. Yohana alibatiza ubatizo wa toba. Wale watakaobatizwa kwa ubatizo wa Yohana wanasamehewa dhambi. Lakini leo tukimwamini Kristo, dhambi zetu zinafutwa kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Amen. Sasa ni nini maana ya ubatizo huu ambao tunabatizwa sasa hivi? Maana yake ni nini? Lazima tujue. Kunapokuwa na ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi, afu baadaye tunatolewa humo, maana yake ni nini? Kama ubatizo huu si ubatizo wa toba kama ubatizo wa Yohana, ubatizo huu sasa una maana gani? Kwanza, ziko sababu kadhaa. Kwanza, kubatizwa kwa ubatizo huu alioagiza Kristo ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu. Unajua Yesu alisulubishwa kwanza pale msalabani, akakata roho. Alipokata roho alishushwa pale msalabani, akaenda akazikwa. Siku ya tatu Kristo akafufuka. Amen. Sasa na sisi wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba tunapomwamini Kristo pale mwanzo na kutubu dhambi zetu, mwili huu wa dhambi unasulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani ili tusitumikie dhambi tena. Na ikiwa mwili huu umekufa kwa dhambi, kama jinsi ambavyo mwili wa Kristo ulipokufa ulizikwa kaburini, baadaye akafufuka, sisi nasi tunazikwa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Angalia Biblia yako.
Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 12. Ni muhimu sana wewe ambaye unataka kuingia mbinguni ufuatilie vizuri sana somo hili. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo mtu anapokuwa anazamishwa pamoja na Kristo, anazikwa pamoja na Yesu. Ndio maana maji tele yanayomfunika mtu akizikwa kaburini haonekani kabisa. Kwa hiyo mtu, ubatizo ni wa kuzamishwa, alafu unatoka. Unapotoka katika maji yale sasa, kwa imani tunafufuliwa pamoja na Kristo. Amen. Tunafufuliwa pamoja na Kristo. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Haleluya. Kwa hiyo ni tendo la imani la kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye, kwa sababu yeye ni Bwana wetu na sisi watumwa wake, yeye mwalimu wetu na sisi ni wanafunzi wake. Amen. Lakini sababu ya pili, kuitimiza haki yote. Yesu wakati anakwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alikataa. Akasema, mimi siwezi kubatiza wewe, lakini mimi nahitaji kubatizwa nawe. Yesu akamwambia Yohana, kubali hivi sasa ili kuitimiza haki yote. Kuitimiza haki yote. Sisi nasi vile vile kwa tendo hili la kubatizwa tunaitimiza haki yote ya Mungu ili tufanyike kuwa wa kwake, tuwe wanafunzi wa Yesu, tuwe watumwa wake. Ni namna ya kukiri, ni namna ya kumwamini Yesu. Na tunapokubali kubatizwa tunakuwa tumeitimiza hiyo haki ya sisi kumwamini Yesu, na ya kuwa tangu wakati huo sisi ni mali yake. Amen. Unajua kuna maandiko ambayo yanasema kwamba tumenunuliwa na Yesu. Sisi si mali yetu wenyewe, sisi ni mali ya nani? Ya Yesu. Sasa kwa njia ya ubatizo tunaitimiza hiyo haki kwamba sisi ni mali ya Yesu, na pia sisi tunazo haki zote katika Mungu. Tumeitimiza haki yote. Kwa hiyo ndio kusema kwamba mtu kama hajabatizwa yeye hajaitimiza haki na hana haki zote mbele za Mungu. Kristo mwenyewe ilimpasa kuitimiza haki yote. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Mathayo sura ile ya 3 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Unaweza kuona. Kwa hiyo na sisi leo tunapobatizwa kwa ubatizo aliyouagiza Yesu, tunaitimiza haki yote mbele za Bwana. Amen. Na kwamba wewe au mimi niliyebatizwa kwa ubatizo huo wa Yesu, ninazo haki zote ya kuwa mimi ni mwana wa Mungu, na tena nimetimiza yale yaliyoagizwa ili nihesabiwe haki yote mbele zake. Zaburi 119 mstari wa 172. Zaburi ya 119 mstari 172. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Maagizo yako yote ni ya haki. Pamoja na agizo la ubatizo ni agizo la haki na linalomfanya mtu ahesabiwe haki yote, ameitimiza haki yote. Hiyo namba 2.